Billahi samil alim min shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Amantu billahi wa kafartu bil jibti wa taghut wastamsaktu bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bi dhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana khati'un mudhnibun al-'asun. Wa'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun ra'ufun rahimun halimun ghafurun. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khairal huda nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna warzuqna 'ilman warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du, ay ba'da tahmidillahi wa ma ba'dahu, yaqulu al-'abdu adh-dhalil li rabbih kathirun al-khata' ar-raji afwa rabbih. Tukiendelea na kitabu chetu hiki Sharh Jannatu Almar'ati, bado tupo katika mukaddima na tumefikia mwisho mwisho wa mukaddima. Shekhe anasema amma ba'd, ama baada ya utangulizi huo, mukaddima, introduction. Kila kitu kinakuwa kina introduction yake, unaelewana eh? Nasema ai baada tahmidillah, baada ya kumuhimidi Allah, kumsifu yeye, wa ma ba'dahu, na yale yaliyopatikana baada ya hapo. Yaqulu al-abdu dhalil, anasema mja wa Allah aliyekuwa dhalili, li rabbihi, kwa Mola wake. Kathirul khata, mja aliyekuwa ana makosa mengi. Arraji afwa rabbihi, akiwa anataraji msamaha wa Mola wake. Yani ni yeye huyu shekhe anasema hivyo, na hii ndo taratibu kawaida ya mwanadamu, huwa hajisifu mwenyewe. Mwanadamu husifiwa. Ukifanya vizuri watakusifu watu, hutajisifu mwenyewe. Sasa tabia ya kujisifusifu si tabia ya Kiislamu, si tabia ya Kiislamu. Allah amesema i'malu, fanyeni matendo, cheni bla bla, cheni kusema sana. Yeye anasema tantarira, au sio? Cheni tantarira, I'malu, fanyeni matendo. Fasayara Allahu amalakum, Allah atakusifuni, Allah atakulipeni, Allah atawapongeza. Wa rasuluhu, na mtume wake, walmu'minun, na waumini na wao watakuona wao, watakusifu wao kwa juhudi uliyokuwa nayo, sio kupiga kelele sana na kuponda wengine. Hapana. Kwa shekhe anasema yaqulu abdu dhalili li rabbih, asema mja aliyekuwa dhalili kwa Mola wake. Na sisi tunatakiwa sote tuwe madhalili kwa Mola wetu. Kathirul khata, mwenye makosa mengi. Si tabia za watu wengi wanaokubali kwamba mimi nina makosa mengi. Kila mmoja anaona yeye hana makosa, kila mmoja anajiona yeye ni mwema, ni mzuri, lakini Allah anamjua nani ana makosa, nani mwema, nani mzuri. Na siku ikifika ya kujulikanwa wabaya na wema, waliopatia, waliokosea, Allah atatamka kauli moja tu, atasema wamtazu yauma ayyuhal mujrimun, jitengeni enyi wabaya. Hata kuja mtu akakusukuma, hata kuja mtu akakushika mkono, hata kuja mtu akakwambia wewe ndiye. Kila mmoja atatoka aende mwenyewe hapo alipotakiwa waende. Waliyadhu billahi ta'ala. Allah asitujalie katika wabaya, na kama mpaka sasa hivi tupo wabaya, basi afute majina yetu katika wabaya, atuweke majina yetu kwenye mizani ya watu wema. Sawa, tusi watu wa kujisifu sana jamani, tukaona wewe huna makosa, wenzako wote ndio wana makosa. Ukifanya kosa unaweza ukamkosoa mtu, lakini pia hiyo lugha ya kukosolea nayo inatakiwa iwe lugha basi sawa sawa, sio lugha tu ya kuvuruga vuruga, lugha ya kumdhalilisha mtu. Labda mtu pengine kaandika kitabu kama hiki, lakini kwenye kuandika kwa kuwa ni mwanadamu na ana makosa mengi, pengine kateleza kakosea pashakli, pajari akaweka rafu, parafu akaweka nasbi, kakosea, au kaandika hadithi dhaifu, kaandika kitu kingine tena, wewe ikawa ndio sababu ya kutukana kile alichoandika na yeye mwenyewe. Hii si taratibu ya Kiislamu, wala si uslubu ya Kiislamu, wala si uslubu ya mitume, wala ya Allah, wala ya Qur'an. Si hivyo. Wewe unaona kitabu kina makosa, fungua darsa ya kile kitabu, kisomeshe. Ukiona hapa panakosa, waambie wanafunzi, hili shekhe amekosea, amekosea kwa sababu kadha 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 kadha. Kesi imekwisha. Atakayekubali atakubali, aliyekuwa hajakubali wewe si kazi yako kuwakubalisha watu. Lakini tena mpaka unang'ang'ana mishipa na matusi, muongo, uongo huu, hii si tabia nzuri, si tabia nzuri. Ile kumwita tu Muislamu mwenzako muongo, maanake umemtoa ndani ya Uislamu. La yakunu muslimu kadhab, Muislamu hawi muongo. Kwa hiyo ukimwita tu muongo umemtoa kwenye Uislamu. Sasa inawezekana yule si muongo, ile sifa ikaje ikarudi kwako. Hii ni hatari. Tusikosoe hivi. Uslubu ya Qur'ani haikosoi hivyo. Qur'ani imekuja, anasema sifa ya Qur'ani na uslubu ya Qur'ani, anasema Allah musaddiqan lima baina yadayhi. Kwanza Qur'an inakubali vile vilivyokuja mwanzo kabla ya Qur'an, inakubali. Wa muhaiminan alayhi, kisha inavirekebisha. Bas, haijawahi kusema Qur'an kwamba hii ni uongo, huu ni hivi, huu ni haijawahi kusema Qur'an. Inarekebisha kwanza, inakubali, halafu inarekebisha.
Sasa na sisi tuwe na tabia hizo. Anasema amekuwa na makosa mengi, araji, akiwa anataraji kwa makosa yake hayo afwa rabbihi, msamaha wa Mola wake. Na kila mmoja anatakiwa awe anataraji msamaha wa Mola wake. Sema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Wasema sana haya maneno, Allahumma inni as'aluka al-afwa, na kuomba msamaha. Wewe unataraji sana kupata msamaha. Ikhwani fillah, Sheikh anasema enyi ndugu zangu, udugu wetu uliounganishwa kwenye Uislamu. Ikhwani fillah, ndugu zangu ambao tuna mahusiano ndani ya dini, tuna mahusiano kwa ajili ya Allah, tunapendana kwa ajili ya Allah, udugu wetu ni ule wa Allah. Kama sisi hapa, au sio? Sisi tumekutana tu hapa mjini, si ndio? Labda wengine inawezekana pengine tumehusiana toka huko kwetu tulikotoka, si ndio? Lakini tumekutana hapa, kumbe wewe mtu wa kwetu, jamaa yangu, si ndio? Wengine hatujahusiana kiukoo, au sio? Hatujahusiana, pamoja na kwamba wote tumezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, lakini ndio familia zilikwenda zikatafarukiana, au sio? Tumekutana tu hapa kama rafiki yangu huyu, hanipendi hata kidogo, lakini rafiki yangu, tumekutana tu hapa, au sio? Lakini kila mmoja anajisikia uchungu dhidi ya mwenziwe. Akimwona mwenzake anaharibu, anamuita, anamuweka sawa. Akimwona mwenzake labda anadhalilishwa, anachukua juhudi ya kumsaidia. Tunaishi hivyo. Tumefikia daraja, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya miaka 15, 16, 17 imetengenezeka familia ya Muhajirin. Sio msikiti tu, ni familia. Hii ni familia ya Muhajirin, sio msikiti tu. Tunaelewana eh? Kawaida ya wanadamu wakikaa pamoja kusukumana kupo, hili halitaisha. Tunaelewana? Na kama hamsukumani mtakuwa nyesi watu, mtakuwa malaika, si ndio? Na sisi ni watu. Kwa hiyo kusukumana kutatokea, kutatokea tu. Huyu atasema hili, yule atasema hili, atamgomba huyu, vurugu vurugu, lakini mnafikia mahali mnaitana, wewe hichi hichi hichi, basi yameisha. Sio tena kesi ya msikiti wote msimamo mmoja mnaishia polisi. Hii aibu inauma sana. Watu wa sunna wote wanaishia wapi? Polisi. Au wote msimamo mmoja, msimamo mmoja, hakuna mtu mwenye msimamo tofauti na mwenziwe, wanaishia polisi. Msikiti mnaishia polisi. Kuna dini tena? Wewe mwenzako anasalisha, umekaa nyuma yake ushanuna. La ilaha illallah. Uislamu uko hivyo, twaishi hivyo. Sababu pengine ndogo tu. Ikhwani fillah, hata na mimi nasema kukwambieni nyinyi ndugu zangu ambao udugu wetu umeunganishwa na Allah jalla jalaluhu. Tumeunganishwa na Allah. Wengine hata hatujuani hata majina. Mimi kuna watu hata siwajui majina, siwajui hata kwao, lakini wao wananijua. Labda kwa sababu ya ukorofi wangu niliokuwa nao. Sheikh anasema ikhwani fillah, ndugu zangu katika Allah, ai ikhwani fi dinillah, ndugu zangu tuliyokuwa udugu wetu umepatikana ndani ya dini ya Allah. Kwa kuwa wewe ni Muislamu na huyu ni Muislamu, amekuwa nani? Ndugu yako. Sasa udugu wa Kiislamu pia una nguvu sana. Walioufahamu udugu wa Kiislamu, hakuna mtu alithubutu kumtukana mwenziwe. Masahaba radhiallahu, hakuna mtu alithubutu, hakuna mtu alithubutu wala kumdhalilisha mwenziwe, hakuna mtu alithubutu. Sisi leo kwa ikhtilafu ndogo tu basi tena uwa kudhalilishana, vurugu, vita. Nimeshuhudia klipu moja mtihani mkubwa.
Watu walikuwa na mjadala huko, wana mjadala. Sasa wamejadiliana kwa ufupi, suluhu haikupatikana. Kila mmoja asema kashinda yeye. Sasa sijui si wasikilizaji na watazamaji wa comment viewers tukae wapi? Maana kila mmoja anasema kashinda yeye. Mimi ningewashauri hawa watu na kuishauri nafsi yangu, ile nguvu wanayoitumia kutumia yale mambo, wangekuja hapa. Hii sehemu muhimu sana. Wangekuja hapa tukapiga kelele na hawa wake zetu. Ile mijadala, pesa inayotumika, watu wanatumia pesa nyingi kukodi mikumbi na nini na nini na nini na nini na nini. Wangekuja hapa tukarusha haya makongamano, tukafanyaje, hawa ndugu zetu angalau wakavaa nguo. Hapa pamepigwa, sisi tunapoteza muda, mtu mishipa imemkauka, anakasirika, anavuja jasho. Upande mmoja umekwenda kupiga picha kwenye kiti cha aliyokalia upande wa pili, kama hapa mmoja kaka kule, mmoja kaka huko. Waliponyanyuka wamekwenda kupiga picha, halafu wanaonyesha tazama ni alipokaa hapa pameroa, hatujui kama ni jasho au vitu vingine. Uislamu huu wanagusa hivi, sijui pameroa hapa, sijui kama njasho au vitu, na hapa palikuwa pana hisia hapa. Hawa ni Waislamu ndugu. Allah. Kwa hiyo kama kweli tunatafuta radhi ya Allah, kuna vitu vya kupigia vikelele tukasaidia hii jamii. Viko hivyo vitu vya kupigia kelele tukaisaidia jamii. Kama hivi. Kama tunatafuta viewers, au sio? Views, comments, au sio? Kwa dakika moja ulipwe shilingi ngapi sijui. Basi sawa, tuendelee. Kila ukiwa unatoa maneno makali, vurugu vurugu vurugu, basi ndio tayari watu wanaangalia sana clip zako, na wewe utapata malipo makubwa. Basi ni haya sawa, utapata wafuasi wengi, hakuna tatizo. Lianna almu'minina kulluhum ikhwan, waumini wote jamani ni ndugu, wote ni ndugu. Innamal mu'minun ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaykum, utengenezeni vizuri udugu wenu, msiuharibu. Hivi udugu, mimi nikaja nyumbani kwako nikakwambia wewe muongo, wewe mshenzi, hapa natengeneza udugu kweli? Wewe utanielewa? Hata kama kwa mfano umefanya kosa, utanielewa nikija nikikwambia maneno hayo? Huwezi kukubali. Pengine uswali au sio? Nakuja pale na matusi, wewe mshenzi sana, wewe tariku swala fi nari jahannam, mbwa mmoja wewe. Kweli kafanya kosa, haswali. Hii ndo uslubu basi ya kumkosoa. Hii si sawa. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum, utengenezeni vizuri udugu wenu ukae sawa. Ikitokezea shida, kaeni mahali msuluhishane. Ahbabtu, Sheikh anasema nilipendelea, wadadtu, nikaonelea kwamba an ajmaa, niweze nikae nikusanye, ai an adhaa mawdhi'an wahid, nichukue vitu niviweke sehemu moja, li yashula ala almutaallimi, ili iwe wepesi kwa yule ambaye anataka kujifundisha na anataka kufundisha, alikuwa anataka fahmun, kuweza kuelewa hadhihi alahadithi, hadithi hizi almajmuatin, ambazo zimekusanywa pamoja, qasidan ay taliban, qasidan aliyekukusudia, taliban hali ya kutaka, ala tanbihi almuslimina ammatan, kuwaamsha Waislamu wote. Sheikh anakusudia hivyo, kuwaamsha na kuwatanabahisha Waislamu wote, ai jamian, wote Waislamu, hususan almuslimat, Hasa hasa Waislamu wa kike, hasa hasa Waislamu wa kike, bal warijali, lakini pia na wanaume, au mu'minati, waumini na wao almuslimatun walmuslimun, waumini wa kiume na waumini wa kike. Lima raaitu, nimeyafanya haya kwa yale niliyokuwa nimeyaona, nimeyaona ra'yal aini, kwa macho yangu. Sheikh anasema kaona mambo kwa macho yangu, kwa macho yake kaona. Sawa eh? Fadlan anisimai, ukiacha yale niliyoyasikia, kuna yale niliyoyaona haswa. Ukiacha niliyoyasikia, nimesikia fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, kuna mambo nimeona mwenyewe. Sawa eh? Nini aliyoyaona? Min taksirihinna, katika ule unyongeshaji wao wanawake, ai min nuksanihinna, katika upunguzaji wao wanavyopunguza wanawake, wanavyozivunja wanawake, bihuquki llahi taala, kuvunja haki za Allah. Wanawake wanaongoza. Ameona hivyo shekhe, anasema, sisemi mie, anasema shekhe kwamba wao wana mapungufu sana kwa upande wa haki za Allahu Taala, wanapunguza sana, tena wanapunguza katika vitu ambavyo alwajibu alaihinna, ni wajibu juu yao, lazima watekeleze, lakini wao wanapunguza. Kwa kuona haya basi nimeona nikusanye hizi hadithi niweze kuwatanabahisha, kwa sababu hapa tupo transiti, tunapita wote, tunaondoka kwa muda usiojulikanwa. Akifika kule Allah anakupokea, ama atakupokea akiwa amekuridhia au amekuchukia. Kasala, kama vile swala wanawake kuswali wao ni mtihani, ni wagumu wa kuswali. Humu pengine kuna watu wao wenyewe ni wacha Mungu wazuri, lakini wake zao waliowaoa kwa ndoa hawaswali. Wagumu wanawake wa kuswali, kama kwamba wanahisi kwamba kitu kidogo tu, kama kwamba hakuna umuhimu. Ni wagumu sana na wanaume, lakini wanawake wamezidi. Hata hao wanaoswali basi naweza kaadhiniwa adhana, watu wakaswali, hata habari hana, mpaka huko baadaye mkaswaliwe. Na wengine hawaswali mpaka wapate mashungi mapya, kanunuliwa shungi jipya ndo anaenda kuswali, au ana kanga imeandikwa jina la fumbo, basi ataivaa enda swali. Samahani. Au katishwa, kama swali nitakuacha, basi anaenda kuswali asije akaachwa. Mume wangu ni mkali huyo, hajaenda swali, akija bahati ya kuonyesha na maji, nisha swali, nisha swali. Sawa, anza hivyo kumwogopa huyo mume sawa, lakini baadaye ufikie mahala usimwogope mume tena, umuogope nani? Allah jalla jalla. Ndivyo ilivyo. Wazaka, na zaka, wanawake hawataki kutoa zaka na wanaume hawatoi, hatutoi na sisi eh? Humu msikitini hakuna mtu hata mmoja amewahi kuja hapa akasema zaka yangu hii. Yupo? Hamna. Kwa kuwa hamna hela, nyinyi mnazo, mnakusanya milioni na kidogo mpaka mwaka unafika, unatakiwa uitolee zaka, hamtoi. Mna vibiashara vyenu, hamtoi zaka. Hatutoi zaka. Au wanawake tena ndio hawasemeki. Mwanamke anatakiwa atoe zaka. Mnanunua vidani vya dhahabu, mnanunua vikuku, sijui ndio vidude gani, sijui vibata, mabangili, herini. Ukinunua ile siku ulionunua unatakiwa uitolee ile zaka. Hujaitolea zaka, basi ujue ya kwamba ile itakwenda kuwa kanzun. Sawa? Mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa ana mwanawe kamvalisha bangili ya dhahabu, kaenda naye. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona ile bangili akaivua akaitupa. Yule mama kidogo swala lile halikumpendezea. Akamuuliza, kwa nini ya Rasulullah, mbona umeitupa? Akasema, unapenda wewe mtoto wako akabadilishiwe bangili nyingine badala ya hizi, akapewe bangili za moto? Sawa, unapenda hivyo? Akaambia sipendi. Akamuuliza, umeitolea zaka hii? Akaambia sijaitolea. Basi ujue kama hujaitolea zaka hii itakwenda kubadilishwa kutoka bangili hii itakuwa ni bangili ya moto, atavalishwa mtoto wako. Kwa hiyo mnaovaa huko herini vikuku, vidude gani vya dhahabu hivi lazima uvitolee zaka, na zaka yake ni 1/5. Sawa, unagawa mafungu matano, unatoa zaka, na hii inatolewa mara moja tu. Shatoa mara moja basi, sio tena kwamba kila mwaka, ni mara moja tu. Hujaitolea zaka ile inakuwa ni kanzun. Siku ya Kiyama Allah atawatia adabu, kisha atawaambia hadha ma kanaztum, haya ndio yale zile kanzu mlikuwa mkirundika. Ulikuwa na bangili moja tu, lakini Allah ataita ni kanzu. Tutoeni zaka, na wanaume na sisi tutoe zaka, matajiri watoe zaka. Laiti matajiri wa nchi hii wangetoa zaka, hapa hakuna mtu maskini, hakuna. Lakini hawataki kutoa zaka, hawataki kutoa zaka. Zaka zao wanazitoa kwenye mipira, sponsors kwenye mipira, sponsors kwa waimbaji. Yani imekuwa nchi hii sasa hivi ukitaka wewe upate chati uonekane wa maana sana, ufanye vitu vya kijinga. Uvae bukta uende uwanjani ukacheze mpira, tena ile bukta ukiikunja mpaka humo ndo wapendeza zaidi. Watoto wanakusikiliza wewe. Uimbe, ukae barabarani, ukae kwenye kada nasi za watu, ukamate watoto wale, waeke uchi pale, wachezeshe pale, basi utaonekana wewe wa maana kweli kweli. Biladin ajib. Hii dunia imefikia mahali pa ajabu kabisa. Tujitahidini katika haya. Kwa hiyo anasema ameona kwamba wanawake wanapunguza mpaka wajibu wao, lakini wanaume pia, kasalati, kama sala, wa zakati na zaka, wa hifdhi abdanihinna, na kuhifadhi viwiliwili vyao. Wanawake imekuwa ngumu sana kuhifadhi viwiliwili vyao, wanakwenda uchi wanawake kupita kiasi, wataki kuvaa nguo, mpaka imefikia mahala sasa hivi uchi tulipofikia, uchi wa mwanamke wao wanaona ni hapa tu, hizi sehemu hizi pia basi, lakini sehemu nyingine zote si uchi. Kichwa si uchi, mapaja si uchi. Unaweza ukapita huko chochoroni unamkuta mwanamke anafua mapaja wazi, hata habari hana. Na wanaume wanapita, labda apite ustadhi. Akipita ustadhi mpiga kelele misikitini, akimuona ataanza kujifunika, ustadhi iwaje? Atashusha. Kumbe wajua mama kama uko uchi. Ustadhi haandiki dhambi, au pengine atambaka, sijui. Maana maustadhi ndio hivyo wanasomeka hivyo sasa hivi. Kwa hiyo anajifunika ustadhi asije akambaka. Lakini wale wengine wahuni wahuni wale hawana tatizo, wale anakaa hivyo hivyo, kichwa wazi, kifua wazi, mapaja wazi, basi hawana tatizo, hawana wasiwasi. Sasa hivi kuna vijora kwa barabarani, ukienda viko tele vijora kwa hapa nje ekosa Sheikh Hussein wanavaa, hawataki kuvaa nguo. Wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Wa bihuquqi azwajihinna, na kwa upande wa haki za waume zao, yale mambo Ambayo wanaume wanatakiwa wafanyiwe na wake zao, ni haki za wanaume wafanyiwe na wake zao. Haya mambo wanawake wamekuwa ni wenye kuyapunguza au kuyaacha moja kwa moja. Umebahatika wewe, basi haki itakayobakia kwako mkuwekewa angalau ubwabwa. Pengine umebahatika Ukija utawekewa nini? Ubwabwa. Kama hatatumwa mtoto, kamwekee babako chakula, au sio? Haya ndio mafunzo wake zetu wanawafundisha watoto wao. Sababu pana mtoto mwari, mtoto mwari ndio amwambia akamwekee baba yake chakula, yule anasoma, kumbe ukishazaa mtoto akishakuwa mkubwa wewe huweki chakula tena, anakuja kumfanyia mumewe. Alisoma kwako. Mtoto mwari, mtoto wa kike na mtoto wa kiume anasoma kupitia wazee wake, vile vitendo vyao ndivyo wanasoma. Kiwa mama anapenda kujihifadhi na mtoto wa kike atakuja atajihifadhi. Ana heshima na mtoto wa kike atakuja atakuwa na heshima. Wala uhangaiki wewe sijui umweke maana mwanangu kushakuwa mkubwa basi ikenda kwa mume. Huhangaiki, fanya vizuri wewe basi. Msomeshe, unaye miaka chungu mzima. Ati siku ile aolewa tena mume asuguliwa tena mume afanywa hivi Wewe vipi wewe mama wewe? Ati amfundisha siku ile. Siku ile haelewi. Na haelewi tena. Fanya wewe. Akuone sasa unatengeneza karafuu ile. Akikuuliza mama ya nini, ambie hii ya baba yako. Mtu mumewe anamfanyia 1 2 3. Wala upate shida. Amekuja na mfuko baba, Hapana kupokelewa na watoto. Unapokea wewe. Halafu watoto watakupokea wewe mama yao. Wewe si ndio naibu? Wal mar'atu ra'iyatun, au si fi baiti zawjiha. Wewe ni naibu. Kwa hiyo wewe ndio ukapokee mkoba, kisha watoto watakupokea wewe. Lakini unawanyonyesha, unanyonyesha. Unanyonyesha ndio nini? Ai hukuku, haki ambazo aujaba Allahu alayhin, amewawajibishia Allah. Ni wajibu. Mtu anapoacha kufanya wajibu, maana yake anajiandalia kwenda jahannam. Ndio maana yake. Min azwajihinna, kwa ume zao, kakhurujihinna minal baiti, kama vile kutoka kwao wanawake wakatoka ndani ya nyumba za wanaume waume zao, biduni idhni azwajihinna, pasi na idhini ya waume zao akatoka. Tena hata kama watoka mlango huu waingia mlango huu, pana kutoka. Labda iwe alikuruhusu tu akakwambia ukitaka kwenda kwa fulani nenda, hata kama hujaniambia. Ukitaka kwenda kwa fulani nenda, hata kama hujaniambia. Ukitokea kitu fulani nenda, mwisho wako ni hapa na hapa na hapa. Chunga sana hivyo vitu, otherwise wewe unajiandalia jahannam. Siku ile ya ndoa mwanamme anaambiwa utaozeshwa sasa hivi, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukae naye kwa wema, ufanye vizuri, mkibidi kuachana muachane kwa wema, umtafutie pa kukaa, umtafutie chakula, umfanye hivi kadha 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 kadha. Umekubali? Unasema nimekubali. Maana yake ni kwamba ukifanya vizuri umekubali kwenda janna, ukifanya vibaya umekubali kwenda jahannam. Unasema nimekubali kwenda jahannam. Eh bwana we, mimi niko tayari kwenda jahannam. Ndio maana yake. Na wanawake ni hivyo. Na walioelewa nini ndoa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi walikuwa wanakataa kuolewa wanawake. Wanakataa, wanasema mimi sitaki kuolewa, siwezi. Na waliokuwa washaolewa ndani ya ndoa walitoka, kusema mimi siwezi, natoka. Nawe kama uwezi mama, toka. Usipate shida bure. Nasema manake ukidai talaka ardhi ya tikitisi haitikisiki. Toka, kuliko kuja kwenda jahannam Kwa sababu ya ndoa. Ni kosa kubwa sana, hatari. Kakhurujihinna min albaiti, kama vile kutoka ndani ya nyumba za waume zao, biduni idhni azwajihinna, pasi na idhini ya waume zao. Ni kitu cha kawaida tu sasa hivi, cha kawaida sana. Tunakwambia si pale tu, pale tu, tasabuhum haihina, mwaviona vidogo sio eh? Wa huwa inda Allahi adhim, kwa Allah ni vikubwa. Wa kalhi wujuhihinna, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wa kalhi wujuhihinna. Hapa jamani, hebu tuweke maiki chini, tuulizane ukweli, kila mmoja aseme kweli. Wa kalhi wujuhihinna, na kukunja nyuso wanawake, wakazikunja nyuso zao, kudamahum, waume zao wanapoingia majumbani. Nani anayeonekanwa na mkewe, mkewe akatabasamu? Tuzungumze ni ukweli tu, kweli tu. Na katika lugha wanasema alkalhu ashaddu min alubusa, alkalhu ashaddu min alubusa, ni kubwa zaidi kuliko ubusa, kukunja. Abasa wa tawalla, sawa eh? Alikunja uso akakengeuka. Akisema kalaha, maana yake angekuwa kakunja uso zaidi kuliko abasa. Kunja uso, amemwona nani? Mumewe. Akiona watu wengine anatabasamu, we mama unaenda jahannam mbona? Atabassumu fi wajhi akhika sadaqa. Sadaka hii pia inakushinda. Tusemeni ukweli, tusemeni ukweli kabisa. Nani aonekanwa na mkewe, mkewe akatabasamu kamuona mumewe? Aweza kuwa toka hupo acheka akiruka na wenzio, akikuona tu shakunja uso. Sababu nini? Hamna. Sheitani ndo anafanya hii kazi ya kuwakunjisha uso. Sasa wale wanaopiga kelele kule, sijui maulidi, uongozi, sijui kile hivi, hebu waje hapa, watapata fadhila. Shughuli kweli kweli. Mimi sitaki niulize mtu mmoja mmoja, basi tu, maana na mimi mwenyewe pia sitaki ulizwa ati. Kukunja nyuso hata basi mwanamke katika kitu ambacho kitamfanya mwanamme avutike kwa haraka kwa mkewe na asahau vitu vingi alivyokutana navyo huko nje, ni kumwona mke akatabasamu. Wewe unaona mke tu kidogo sana, atasahau kila kitu, ile kukuona tu ukatabasamu, atasahau kila kitu alichokutana nacho. Ndio maana Mtume akasema ni sadaqa kutabasamu. La ilaha illa Allah. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Hatari kubwa. Wakalhi, na kukunja uso, akaukunja sana, kunja sana tena. Siku hizi wana show, haridhiki na kukunja sasa, anabiwa na mdomo huo anafanya mimi sijui najua ribu. Hamnioni huko, najua nyie mnavyofanya. Hatosheki na kukunja uso, abiwa na mdomo. Unaweza ukamsalimia kanyamaza kimya. Na inavyotakiwa mwanamke kwa mumewe, hata kama mume ndo aingie mle ndani, mwanamke ndiyo anyanyue mdomo amsalimie mumewe, sio mwanamume anyanyue mdomo amsalimie mkewe. Ndo taratibu. Atabasam, ainuke, Akampokee, amsalimie, assalamu alaika. Anyamaza kimya, ukimgusa. Maana Mtume kasema aliyeingia pahali awasalimie waliokaa, sio mke, sio mke. Wakalhi wujuhihinna, na kukunja kwao nyuso, kudamahum, wakati waume zao wanapokuja, kunja uso. Basi na mwanamme na yeye interest yote pale inaondoka. Utajiuliza, wiki nzima hii hujaniuliza, nitakuulizaje? Interest inakuja wapi? Mmenikunjia uso. Utafikiri umeona mfanyakazi wako, mtumwa wako, nimekuchukua kwenu, nimekuleta bana kufadhili. Mimi nakufadhili. Tufanye marekebisho jamani. Hapa hatukuja kusutana, eh? Tulisoma kitabu tukagundua ya kwamba matwahuti wametubadilishia taratibu, si ndio? Tulikuwa tunasema hivyo vitu, na katika maeneo ambayo wamejitahidi kubadilisha taratibu hapa wamefanikiwa sana, na sisi tunataka tufanye marekebisho, tubadilike. Wama siwa dhalik, na yasiyokuwa hayo, mimma huwa maalumun bihinna, yale yanayojulikana kwao. Tuelewana eh? Jamani, hili tulijue ya kwamba ni hatari. Tena usije ukatabasamu kwa kuigiza, moyo wako ukawa umejikunja bado. Kwa ufupi, ukiona huyu mwanaume siwezi kufurahika naye, toka kwenye ndoa hiyo, haikufai, utakwenda motoni. Toka. Sio unamuigizia kutabasamu usoni, moyo umejikunja, utakwenda jahannam. Utabasamu kuanzia moyo mpaka uso wako. Hiyo hivi ni kosa kubwa mwanamme kumuigizia, halafu ndani ya moyo kumbe unafanya nini? Unamchukia. Wakati wa Nabiullahi Isa ibn Maryama alayhi salatu wassalam, alikuweko jamaa mmoja anaitwa Amuni na mwanamke mmoja anaitwa Ramia, Ramia binti Dasi na Amuni bin Kulusi. Ramia alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri sana, aliposwa na wanaume matajiri wengi akawakataa. Akaenda kuposwa na Amuni bin Kulus, masikini sana, akamkubali, akaoa. Baba yake Amuni akamshika mwanawe akamwambia, baba yule si mke, maneno yangu yashike, wala usitetereke, nisikilize mimi babako, yule si mke. Akamwambia, ukisema mke, ukisema si mke, mimi yule ndo mke wangu. Akaozeshwa, kaishi naye. Mwisho wa siku Ramia alikufa, Amuni akabakia hai. Amuni kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa mkewe na anavyoona mkewe alikuwa anampenda na alivyokuwa mzuri, alihamia kaburini, akalala kaburini. Alala usiku, asubuhi akiamka alia, alala usiku, asubuhi akiamka alia. Akapita Nabiullahi Isa ibn Maryam, akamwambia, wewe vipi? Akamwambia, mke wangu kafa, hapa siondoki mpaka na mimi nife hapa, tuzikwe pamoja. Akamuuliza, akamwambia, mke wangu alikuwa mzuri, mke wangu alikuwa ananipenda, mke wangu alikuwa hivi, lazima tuzikwe pamoja. Akamwambia, unaonaje basi mimi nikamtoa kaburini ukaja ukaishi naye tena? Akamwambia, utakuwa umenisaidia kweli kweli, tena fanya haraka usichelewe, ndio namsubiri hapo.
Nabiullahi Isa kwa kuwa anao uwezo huo, alisimama kwenye kaburi akamuita na akatoka. Wasimuliaji wanasema alipotoka alitoka na silsila za moto na mataji ya moto anawaka. Amuni alishtuka, imekuwaje huyu mwanamke, mbona yuko hivi? Nabiullahi Isa akamwambia Amuni, mbona umeshtuka? Sema nashtuka kwa sababu ninavyomjua mwanamke huyu si wa kuwa hivi kwa alivyokuwa akinipenda mimi. Lazima huyu alikuwa aende janna, na ndio maana mimi nimekaa hapa kwa sababu najua alikuwa ananipenda huyu. Nabiullahi Isa akamuuliza Ramia, ni kitu gani kilikusumbua wewe mpaka sasa hivi yuko hivi, na mumeo asema ulikuwa unampenda, unampa haki zote? Akamwambia kweli alivyokuwa akiona yeye, lakini kiundani sikuwa hivyo mimi, sikuwa hivyo mimi. Alikuwa akiniita huyu namtukana kwanza ndani ya moyo wangu, nikakasirika kwanza ndani ya moyo wangu, kisha ndo nikamuitikia labbaika bwana. Yeye nikimuitikia labbaika bwana, anaona jicho linakuwa kubwa, bwana kweli mimi. Akiniomba kitu namtukana kwanza, nikamdharau kwanza ndani ya nafsi yangu, kisha ndo nikampa. Namuigizia tu, nilikuwa simpendi chochote. Wamekuja matajiri, mimi nikamtaka huyu maskini ya Mungu, huyu anaweza kunioa mimi huyu? Kwa sababu hii ndo maana leo Allah ananiadhibu. Amuni alimwambia Nabii Isa, mrudishe haraka, mrudishe haraka, huyu anifai. Kwa hiyo usije ukaigiza ukasema basi nitaigiza tu, sawa? Haiwezekani. Suluhu ni kutoka kwenye ndoa. Unaweza ukasema hey, jamaa atakaachisha watu. Sitaki kuachisha watu, nakusaidia, nakusaidia. Arudishe mahari ya watu watoke. Basi. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, hakika ya mume wangu simchukii tabia zake wala dini yake. Mume wangu ana dini, mume wangu ana tabia nzuri, lakini ninachoogopea, naogopea kuwa kafiri hali nimo ndani ya Uislamu. Kuishi na mwanamume huyu mimi nitakuwa mimi ni kafiri hali mimi nimo ndani ya Uislamu, na swali, nafunga, nafanyaje, natoa sadaka, lakini kafiri. Mtume alimuelewa kwa haraka tu. Wewe unamuelewa? Alimuelewa kwa haraka tu, akamwambia suluhu ni moja tu. Suluhu akuache, huwezi kuishi tena kwenye ndoa hii. Swali na kuuliza, utamrudishia alichokupa? Aliolewa kwa kishamba cha mitende huyu mama, akaulizwa atarudina hadiqatahu, utamrudishia shamba lake? Akasema naam, tamrudishia. Akamwambia mrudishie, akamrudishia. Mtume akamwita jamaa, akamwambia sikiliza bwana mkubwa, talikaha, mpe talaka. Arishi ilitetemeka, ikutetemeka. Wewe unahitaji kusaidiwa. Kushafika jahannam, unahitaji kusaidiwa uokoke, utoke pale. Tusifanye masiara. Maana tukisema kama haya mengine anasema wajivutia wewe wao tu, tuwatoa na ushahidi. Au hamjafahamu hapo? Ndio ati hakuna ndoa ati sasa hivi kuna ndoa ziko wapi bwana? Wataachwa wengi ndio, wataachwa wengi. Bora waachwe wote. Anayetaka kufanya kazi atakwenda kufanya kazi kwao, anayetaka kwenda kufanyaje atakwenda kufanya kwao, anayetaka ndoa atabaki kwenye ndoa kwa misingi ya gani? Kwa misingi ya ndoa. Ndio. Au afanye marekebisho. Tunaelewana eh? Waziyadati isyanihinna, na ule uzidishaji walivyozidisha uasi wao, lirabbihinna, kwa Mola wao, yauman baada yaumi, siku hadi siku, kila siku mambo yanazidi. Tokea tulikuwa tupiga kelele mpaka sasa tumezoea nasia kimya.
Alibakia almarhum Sheikh Hussein, alipokushaondoka hapana mtu. Au mnasikia nyinyi? Hamna, kimya. Maana tushazoea vitu vya kawaida. Na huyo Hussein alipokuwa akisema watu wakimwona hana akili, hana akili yule chizi. Na mie niteni hivyo, lazima twende tukafanye marekebisho. Wazidiyadatin isiyanihinna lirabbihinna yawman ba'da yawm wa nushuzahunna, na ule ukorofi wao, unashiza wao, ukataji wao kuwatii waume zao imezidi. Ai wa khurujihinna ani taati azwajihinna, na kule kutoka kwao kwenye taa ya waume zao. Hawataki wanawake kubaki kwenye taa ya waume zao, wanataka wajisimamie wenyewe, kitu ambacho hawawezi. Wenyewe wanasema wakiwezeshwa wanaweza, hawawezi. Manake mwezeshaji ni Allah na uwezo kashawanyima zamani. Hakuna mwezeshaji mwingine isipokuwa ni Allah Jalla Jalal, na amewanyima huo uwezo akawapa wanaume, akamwambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Wamenyimwa uwezo zamani, anasema tukiwezesha tunaweza. Hamwezi chochote. Mnaweza kitu gani? Mnafanya kwa ukorofi kwa sababu ndio mmeshakata kukaa kwenye ndoa, kwa hiyo lazima uende ukabebe zege. Hawezi, ajidanganya. Anaweza kitu gani? Wenyewe hujidanganya wakasema mbona Mama Khadija alikuwa mfanya biashara mkubwa. Ana biashara mkubwa. Unakumbuka historia Mama Khadija alichuma mali vipi? Nani anakumbuka? Atuambie. Ile ni mali ya kurithi. Ameikuta wazee wake ipo. Na wale wale waliokuwa wameajiriwa na wazee wake ni wale wale waliokuwa wakisimamia na yeye akibakia nyumbani. Hajaenda Dubai, hajaenda China, hajaenda Hong Kong, hajaenda. Sema unaweza nini? Huwezi chochote. Hakuna mwanamke anaweza. Hakuna. Wenyewe wanasema siku hizi kiongozi mwanamke bwana, msiletee nini bwana, au sio eh? Na tutakuwa viongozi sote hapa na kiongozi mwanamke. La ilaha illallah. Watu wakikosa elimu watasumbua sana katika jamii. Tusomeni vizuri. Ma ghaflatihinna, wanayafanya yote hayo pamoja na kughafilika kwao sana. Wameghafilika wao wenyewe, wanaona ndio wamepatia, wanafanya sahihi, ndivyo inavyotakiwa. Tena kama mtu hajafanya anaona sijafanya chochote mimi, sijafanya haki zangu, sijapata haki zangu. Haki zao wao wanaona na wao mkutoka wakafanya kazi wakahangaika huko huko na huko na huko na huko, wanaona hivyo. Liannahum, kwa sababu hakika yao al-azwaj, hao waume, jannatuhunna, ndio ai sahwihinna, au sahau. Maana yake nini? Kusahau kwako, kusahau kwao. Na kusahau hapa sio kusahau kwa maana ya kusahau, sawa, sio kusahau. Wanawake wana tabia ya kujipumbaza kusudi, akaliacha jambo kusudi. Unaweza akaliona jambo la haribika kitu akakichuka kahifadhi pazuri kwa nia nzuri. Ukija ukimuuliza kile kitu changu vipi hapa, kwamba mimi sijataka kilipo sasa, afanye kusudi mpaka ukishahamaki ndio unaona kumbe kihapa hapo ndio sahawihinna. Na ndiyo maana Ndio maana kwenye ushahidi wamewekwa wawe wawili. Allah anasema fa in nasiya, fa in, anasema nikumbusheni basi, au nanyi mnahifadhi kama mimi? Wawe wawili kwenye ushahidi, fa in dhalla ihdahunna, au si an tudhakkira ihdahunna al-ukhra, akipotea, fa in dhalla, akipotea. Hakusema akisahau, amesema akipotea. Wanayo tabia hiyo, kusudi anafanya. Sasa mengine inabidi tukubaliane nayo na tuchukue, tupokee, tuwasamehe na tuyaone ni ya kawaida, ndivyo walivyo. Tunafahamiana eh? Lakini kuna mengine yanapoongezewa na tabia sasa yale yanakuwa hayastahimiliki tena. Lakini yale ya kawaida yale yanakuwa hayakeri sana, kwa sababu Allah ndivyo alivyowaumba. Wao wana madhaifu yao na sisi pia tuna madhaifu yetu. Tunaelewana eh? Wa khurujihinna ay an ghaflatihinna ay sahwihinna, liannahum, kwa sababu hao waume zao hao al-azwaju, hao waume hao, jannatuhunna, ndiyo pepo yao, wanaruhunna, na ndiyo moto wao. Hebu angalia huyo mtu uliyewekilishiwa, umewekewa hapa, unaambiwa huyu ndiyo pepo yako na huyu ndiyo moto wako. Unamchukuliaje huyu mtu? Unamchukuliaje? Sawa sawa na babako na wewe na mama yako, unaambiwa hawa wawili ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Unawachukuliaje hawa? Tunaelewana? Mke akiwa kwenye ndoa hahitaji radhi ya baba kwenda janna wala ya mama. Anahitaji radhi ya nani? Ya mume. Hahitaji radhi ya baba wala hahitaji radhi ya mama, anahitaji radhi ya mume. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Liannahum, hakika yao hao waume zao, alazwaju, hao waume zao, jannatuhunna, ndiyo pepo zao wanawake, wanaruhunna, ndiyo moto wao. Ai, maana yake ni hivi, yadkhuluna au yadkhulna aljannata, wanaingia janna bitaat azwajihinna, kwa sababu ya kuwatii waume zao. Wayadkhuluna nara, na wanaingia nara, motoni, biisyanihinna, kwa ajili ya kuasi waume zao. Hakuna njia nyingine, ama mwanamke atakwenda janna au mwanamke atakwenda jahannam, itategemea maisha yake aliishi vipi na mume. Basi hakuna vingine. Labda iwe hakuolewa, ikiwa hakuolewa basi atakwenda jahannam kwa makosa mengine atakayoyafanya, lakini kama kaolewa hana kosa jengine isipokuwa kumuasi mumewe. Ala azwajihinna, dhidi ya waume zao, liyasirna, ili wawe, ai liyakunna, ili wawe hao wanawake na wahusia hivyo, minasalihati, wawe katika wanawake wema, alqanitati, wawe ni wanawake wanyenyekevu, ai almutiati, wawe ni watiifu, liazwajihinna, kwa waume zao. Anyenyekee mwanamke kwa mumewe. Leo wanawake wataka wanyenyekewe wao na waume, wanyenyekewe wao. Umnyenyekee, umbembeleze. Si vibaya kumbembeleza, ndivyo itakiwavyo, lakini kubembelezwa kwa mwanamke na mumewe ni tofauti na yeye unyenyekeaji wake kwa mumewe. Mwanamke atakiwa kushughulika zaidi kumshughulikia mumewe, sawa eh?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamme mtu wa mwanzo kumsikiliza ni mama yake. Sawa? Mwanamme aliyeoa, mwanamme mwenye mke ndani ya maisha yake ya hayo, mtu wa mwanzo kwake yeye ambaye atakiwa amsikilize na kumfanyia vizuri ni mama yake, asema Rasulullah. Mwanamke mtu wa mwanzo kumfanyia vizuri kuliko wote ni mumewe, si baba wala si mama. Tunaelewana? Na ndio maana imewekwa mwanamke pepo yake ni mumewe na moto wake ni mumewe, kwa sababu ndiye mtu wa mwanzo. Hakuna baba, hakuna mama. Allahul Karim as'al, Allah mtukufu na muomba. Ai as'alullah al-Karim, na muomba Allah mtukufu mkarimu atukirimu, an yanfaa jamii lilmuslimina, atoe manfaa kwa Waislamu wote haya atakayozungumza. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an, ay an yaj'alahu nafi'an lahum, ajalie haya ambayo nayasema Allah ajalie yalete manufaa. Sawa? Na hii ndo sharti jamani ya kukumbusha, ndiyo sharti ya kufikisha ujumbe. Ufikishe ujumbe ikiwa unahisi kwamba ujumbe huu utaleta nini? Manfaa. Fadhakkir in nafaati dhikra. Tunaelewana? Sio unakumbusha kumbusha tu mambo ya ajabu ambayo unajua kwamba haya hayataleta manufaa, unakwenda unakumbusha. Hii si taratibu ya kufikisha. Kama ambavyo leo tunaendelea na mambo yetu hayo ya mijadala, sijui maulidi, sijui nini, sijui Hala haleti manufaa, kwa sababu hakuna hata mmoja anayekwenda pale kutafuta haki, hakuna. Kila mmoja anakwenda pale anajua mimi niko katika haki, sihitaji kumfata mtu yoyote, sielewi. Ana msimamo kautia kwenye mfuko na kamba kaufunga hivi. Ta ukasema vipi? Sasa unajadiliana naye kitu gani? Ikiwa mtu afika mahala akakwambia ikiwa tutakwenda jahannam na twende, sasa unajadiliana naye nini huyu? Hebu fungua darasa usomeshe. Basi anayetaka atakuja atakusikiliza, atakayekubali atakusikiliza, hataki basi. Mambo mengine ni aibu kufanyika kwenye Uislamu. Aibu. Leo kwamba dunia inatuangalia eti tunajadiliana Waislamu kwa Waislamu, mijadala ndio ile. Mtu akikosea irabu moja, la ilaha illa huwa ni shughuli, kakosea irabu moja tu, maana mmekukosoa. Waislamu hawa, hebu tujitahidini jamani, tufanyeni mabadiliko. Ikhtilafu hatukuzianza sisi, walizianza waliopita, zitaendelea kuwepo. Wala tusifikirie ya kwamba hizi zitaisha. Kuna watu walipita hapa wanavifua. Wanavifua we. Sisi si lolote si chochote. Wamepiga kelele, wameondoka, wamefanyaje? Wameziacha. Tena vifua vilivyojaa na elimu. Si hata hiyo elimu hatuna. Hata hiyo elimu ya kwenda kuzungumza jambo lenyewe pia hatujui. Hatujui tunachokipinga, hatujui tunachokikubali. Yes, tupo tu. Apingaye hajulikani apinga nini, anayekubali hajulikani anakubali. Ni vurugu. Mjadala, ili mfanye mjadala, kwanza mada iandikwe, tunajadili kitu kadha.
Sio wewe unasema tunajadili hichi, mimi nasema tunajadili chingine. Sasa tunajadili kitu gani? Mimi naona sitaki niseme sana, na mimi naweza nikatamka maneno ya ovyo pengine ikawa ni yale yale. Na mimi tena nishazeeka. Wengine hao vijana waanza sasa, hawana ndevu hata moja nyeupe. Iko siku nao wakifika mahala wataacha, hata hawajatukaribia sisi tulivyokuwa. Sahihi eh? As'alullah alkarima, namuomba Allah mkarimu, an yanfaa jamii lilmuslimina, atoe manfaa kwa Waislamu wote, ai an yaj'alahu nafi'an lahum, ayafanye haya ni yenye kuwa na manfaa kwa wao. Mukaddima hapa umeisha. Sasa tutakuja kuanza kwenye kitabu chenyewe. Ameanza na mlango wa kwanza. Shekhe amesema ridhallahi fi ridha zawji, radhi za Allah ziko kwenye radhi za nani? Za mume. Mimi nafikiri tuache hapo ili tuje tupate muda wa kuelezea hapo kwa uzuri zaidi, na time yetu nayo itakuwa tumepata muda mwafaka, na pia kuna wanawake wanakwenda sehemu mbalimbali, waondoke mapema inshallah. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza. Naam.
Mimi nichangie kidogo. Mujibu wa mada ilikuwa ni kwamba sasa hivi wanaume wengi lazima kuwa mwanzo kuongeza mke, nasema watizama mwanamke ambaye ana kazi, hataki mwanamke goalkeeper.
Ndiyo maana nikasema vipi, sasa hivi tumefikia mahala hata sisi wapiga kelele tumefanya nini? Tumenyamaza, kwa sababu vimekuwa ni vitu vya kawaida. Tunaelewana? We usiseme hao wengine, mashehe. Sawa? Mashehe, tena mashehe wakubwa, tena sunna ile ya klasi ya juu kabisa. Sunna ya klasi ya juu. Basi anataka kufanya kazi VIP. Maana sunna za tofautiana eh? Sisi wengine wale wasioeleweka eleweka. Kuna watu sunna yao ya klasi ya juu VIP. Lakini pia wake zao wanafanya kazi. Na hataki goalkeeper. Na amempangia taratibu kabisa, mwezi huu natoa mie kipolo cha mchele, mwezi ujao ngoi. Au sio? Hataki goalkeeper, wanataka mwanamke anatoka. Ila hili tuliache, kwa kuwa kitabu tunachokisoma ni hiki, kitatuambia, kitatuelekeza. Tunafahamiana eh? Na hakuna swali jingine. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupokee haya na twende tukafanya mabadiliko kwa mujibu wa uwezo wetu, na Allah atupe taufiki ya kuyafanya, kwa sababu huwezi kupokea haki ukaifanyia kazi mpaka upate taufiki ya nani? Ya Allahu jalla jalaluhu. Basi tumuombe Allah atupe taufiki ya kuifuata haki. Sawa, atupe taufiki ya kufuata haki. Hiyo ndo mapenzi ya Allah kwa mja wake, kupata taufiki ya kufuata haki. Allahumma inna nas'aluka at-tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.